Ng'aa, yamkini mgeni, lakini bado hujaona matokeo ya madhabahu. Sema ya. Dada, mume wako yuko wapi? Simama basi. Mume wako yuko wapi? Eh?
Bye.
Anafanya nini?
Nilimwambia juzi aje akaa kuniambia tunamwambia anakuja.
Okay, mume wako ni mwalimu.
Ndio.
Oh. Oh. Mwambie hakuna kitu mnachofanya, ni mwalimu jina.
Sawa.
Yaani mume wako ni mwalimu jina.
Sawa.
Akikamata pesa, pesa hazikai.
Sawa.
Hakuna mnachokifanikisha katika maisha.
Sawa.
Wakati mwingine unakata tamaa.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Unaishiwa nguvu. Kwa hiyo ana heshima ya kuitwa mwalimu jina. Hakuna kinachokaa kwenye mikono yenu. Sawa? Kesho. Mama, wewe mama, siku hizi ulikuwa ushiki mtoto nani anakushikia?
Shika kabisa iko hapa na anaambia. Nashikiwa na watu maana kuna saa namlegea kabisa siwezi kumshika.
Kwa ukilegea mtoto anadondoka.
Anakaa yaani namweka kitandani.
Unamwacha. Sasa hivi unamshika mtoto wako.
Namshika kabisa.
Wiki haitaisha, mambo yatatokea. Ndugu, unaendeleaje? Mguu vipi?
Namshukuru Mungu kweli, siku ambayo nimekuja hapo nilikuwa nalia, nimeingia bajaji na
Ulikuwa hauwezi kupanda hata bajaji.
siwezi, nimelia mpaka nilipofika hapa.
Ulipotoka nyumbani
Nilipotoka nyumbani nimelia mpaka hapa. Nimeteremka, nimeshikwa, nimeletwa mpaka hapa na napiga ukunga.
unapiga ukunga mwanaume. Ulipoingia hapa
Nilipoingia hapa, kweli Mungu yuko, nimeponywa na nilikuwa siwezi kulala, yaani silali, yani mguu inaniuma kabisa mwaka mzima tu mguu inanisumbua.
huwezi kulala
Nikienda kwenye x-ray wanasema bado mguu haijauma.
mwaka mzima, mguu haijaunga.
Mwaka mzima tu inaniuma. Kuanzia siku nimelala vizuri, lala vizuri.
Ulikuwa ulalaji. Hebu simama. Makofi kwa nabii Yesu anafanya kwako. Hajachelewa. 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 Yuko njiani. Hajachelewa. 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 Oh, tuelewa. Haijachelewa. Haijachelewa. Uko njiani. Watangulie. Waambie nakuja. Wajenge, waambie nakuja. Wanasikie. Wacha watangulie. Waambie uko njiani. Amen. Kwa Yesu heshima kama hiyo. Kesho Mungu atawaponya watu ambao wana uvimbe kwenye vizazi. Jiandae kesho uondoke na kizazi kipya. Wanaotaka watoto kesho wataondoka na watoto. Wanaotaka amani kwenye ndoa zao kesho mapepo ya faraka yataondoka. Wanaotaka promotion kwenye kazi kesho promotion ita. Walioshughulikia kazi ya mume wako, kazi yako, kazi ya watoto wako, ni kesho, ni kesho. Leo kwa alipokuja anabebwa, anatembelea na mguu mmoja. Waliokuwepo Jumatano mlipoondoka nikamwombea hapa. Nilipomwombea nikamwambia leo utalala salama. Anasemaga analia kama mtoto usiku alala. Nikamwambia leo nakupa usingizi. Utaelewa mtumishi aliyeitwa anabeba vitu vya thamani kwa ajili yenu. Wangapi wa nabii nitawapa vitu na watakwenda kuona. Nashangaa nilikuwa namwombea mtu mmoja hapa, nashangaa aliponyanyuka nikamwambia Mungu akubariki. Ninamwombea mtu mmoja ambaye alikuwa na shida ya mguu pale. Wakati namwombea nikashangaa amekimbia. Baba, baba, mguu, mguu, mguu. Wajua kwamba unasema nini? Akasema mguu, mguu. Sisikii maumivu tena mguu.
Sio nalala mpaka leo nimelala mpaka saa 3.
Mpaka saa 3 haulalagi.
Silalaki, nakaa kwenye kiti mpaka asubuhi, najifunika tu nalia tu machozi, mguu inaniuma.
Unajifunika tu unalia.
Mchana ndo hivyo. Leo hata ni
Ulikuwa unatembea juu mguu mwingine uliovunjika ilikuwaje?
iya nilikuwa nikitaka kutembea yani nitoke nje na yani nafanya nasogeza hivi.
Maana tayari Yesu ameanza kuunga. Unasogea tu hivi hivi.
Hivi. Hivi.
Sasa hivi hebu tembea kama
Mpaka watu wananinyanyua nipeleke nje.
unanyanyuliwa unapelekwa nje.
Lakini nasikia maumivu.
Sasa hivi hebu tembea.
Sasa hivi
Anaweza Bwana wa mabwana. Anaweza Bwana wa mabwana. Kwa hiyo kama juzi nilivyokutamkia, kuanzia leo utalala na mguu wako utaendelea kufunguka siku baada ya siku. Nilikwambia juzi utafunguka, utachukua gogo la kwanza, la pili nitakurudisha kwenye vipimo wakuambie mguu umekuwa salama. Sikiliza, wamekutegea roho ya mauti ufe. Unasema alafu
leo nimeingia tu saidia bajaji.
jamani, si ndio ishara ya uzima? Si ndio kwa heri ameshapona? Dada, hebu njoo hapa, hebu tuthibitishie. Eti ni kweli? Unachejusi alikuwa na nikamwambia nini, nikasema machozi ya furaha chache.
Kweli namshukuru Mungu amefanya kweli, mpaka leo mwenyewe ametembea mpaka barabarani.
Amefanya. Ametembea, alikuwa atembei.
Alikuwa mpaka tukamchukua na usafiri mpaka hapo nyumbani.
Mnambeba kama maiti.
Akanipigia simu akaniambia, wewe njoo dada, tutakutana hapa barabarani.
Anakuja mwenyewe, anafanya mazoezi sasa.
Anakuja mwenyewe.
Yesu ameshafanya operation. Ninakupa unabii, Yesu ameshakuponya, amesharudisha mtu. Na amelala.
Amelala mpaka
Alikuwa alalaje? Tuambie ni kweli alalaje?
alikuwa alali, ananipigia simu mpaka usiku, ananiambia yani nashindwa kulala kabisa. Lakini kuanzia alivyokuja hapa analala, ananipigia mwenyewe, nimelala mpaka nimetoka hapa.
Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uweza wake. Yesu alitembea juu ya maji kwa uweza wake. Waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Na sisi leo tutatembea kwenye anga kwa uweza wa Roho. Sikiliza, sikiliza. Nataka nimalize tuondoke. Kesho muwai. Shike mwenzako mwambie kesho wai. Saa ngapi? Saa 7. Kwa sababu tukichelewa tutafanya hata kuombea itakuwa kidogo. Saa ngapi? Roho, jiandae waliokutesa watakwenda kutisha. Sikia baba, ulitupiwa roho ya mauti.
Ndio.
Moja, naona mke wako amekupa mgongo. Naona mke wako amekupa mgongo. Wewe unaangalia hivi, mke wako amekupa mgongo. Mke wako yuko wapi?
Ameendaka nyumbani kwa.
Baada ya kupata shida akakuacha.
Ndio. Kabla sijapata shida ameondoka.
Kabla hujapata shida hii, kuna roho inafanya kazi na yani kuna madhabahu ya nyoka naona kwenye ardhi. Roho ya uchawi unafanya kazi. Na mke wako huyu hataki hata tena kukuona.
Yaani hana hamu na wewe, lakini sio yeye katekwa. Nataka nikuombee maisha yako yarudi. Toka anaitwa nani?
Anaitwa Getruda.
Ni kama uliwahi kuja hapa, si wewe?
Ndio, amewahi kuja.
Mke wako ndiye alikuwa anaona hedhi. Ana bleeding kipindi fulani.
Ndio yule ambaye ulikuwa umemwombea.
Akanyoka ikatokea nyumbani.
Akaja kutoa ushuhuda hapo.
Nilimwambia wewe.
Ndio mimi tusikue kuja ukamwombea.
Ndio siku nilimpa unabii kwamba kuna nyoka nyumbani, akaenda akakuta nyoka na mayai.
Umeombea utakuta mayai na utakuta kuna shimo fulani.
Wakakuta.
Utakuta akaja kutoa ushuhuda hapo.
Kumbe ni wewe.
Ni mimi.
Ama kweli ugonjwa mbaya sana. Okay. Okay, hamna shida. Nani anitie Getruda? Kuna vita imetokea kubwa sana, matatizo makubwa sana. Na hilo ilikuandama, si kwambiaje. Anyway, kwanza Mungu ameanza kukuponya. Hili tatizo limekwisha. Na kupa unabii wa siku 30 utakuwa mzima wa afya kabisa. Na Mungu atakwenda kukurudisha na mke wako, mtakwenda kuishi kwa maji, kwa sababu ni nguvu na madhabahu iliyo kwenye ardhi yako ndio iliyokuwa inafanya kazi hii.
Na ni kweli wameenda na watoto, niacha nateseka ndani mwenyewe.
Kwa hiyo sasa hivi unalia tu mwenyewe.
Nalia mwenyewe nateseka.
Arudi asirudi? Oh, oi, inauma eh? Inauma eh? Okay, usijali. Huu mwaka, hii miezi 6, ndio maana nikasema miezi 6 iliyobaki ni miezi ya Mungu kufanya kitu kwenye maisha yako. Labda usiamini, ni miezi ya kitu kwenye familia yako wewe. Niseme Mungu akubariki. Mungu aliyefanya ameshakuponya. Tangu sasa Mungu wangu yuko juu yako. Hebu sema, Bwana Yesu, ninatubu dhambi zangu, naomba rehema, nisamehewe kwenye madhabahu.
Naomba msehemu ya madhabahu.
Asante kwa kifo chako msalabani, kwa kupigwa kwako mimi nimepona.
Asante kwa msalaba. Kupigwa kwako nimepona.
Kuanzia leo uponyaji uendelee kuimarika ndani yangu.
Kuanzia leo uponyaji upo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu nakupa unabii. Utaanza kutupa fimbo moja kwanza, utatupa na lingine, na mguu wako utakuwa imara. Uchawi uliokuwa unafanya kazi kwenye mguu imeshaondoka in the mighty name of Jesus. Fanya hivi, fanya hivyo, fanya hivyo, fanya hivyo, fanya hivyo. Tembea, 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 in the mighty name of Jesus. Tembea, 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 tembea. Geuka, geuka, nipe gongo moja, nipe gongo moja, nipe gongo moja. Tembea, tembea.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Asante.
Jesus, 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 Jesus.
Amen.
Geuka, njoo, njoo, njoo. Umepona tangu leo. Yesu anakuimarisha.
Amen.
Yesu anakuimarisha. Pe Yesu makofi ndio kupona kwenyewe. Pe Yesu makofi. Nasikia.
Hallelujah. Hallelujah.
Tangu sasa ili gongo ndo safari ya kulitupa limeanza. 1, 2, 3. Kwa damu ya Yesu, kuanzia leo mikono yako inaingizwa uponyaji na uzima, na mifupa yako inaimarika. Uchawi uliokupiga haitakuwepo tena. Amen. Kaka, umeshapona. Pe Yesu makofi. Mungu awabariki. Baba, nataka kukamilisha, nimekuacha.
Kwa hiyo ndio nataka tu kuambia watu wa Mungu wahudhurie maombi na tuache kusikiliza maneno za nje kwa upande wa nabii, kwa sababu ukweli wa Mungu tunasikia tu watu watumishi wa Mungu jinsi wanavyoombea, lakini sisi tunapenda kusikiliza sana sana watu. Kuja mwenyewe shuhudia, shuhudia mwenyewe
Shuhudia mwenyewe. Kwa unamwambia aliyekuja leo ashuhudie mwenyewe. Maana umeshuhudia mwenyewe.
kabisa. Hii ni mwaka wa 11, 11 nikiwa natumia dozi ya sukari, lakini kuanzia leo natumia tu mara moja.
Ni mwaka wa 11. Na leo nakutamkia imekwisha. In the mighty name of Jesus. Nakutamkia kila tatizo limeanza kumalizika tangu sasa. Ni mwaka wa 11.
Ndio maana toka 2013 ndio nimeanza sukari.
Kwa hiyo hata watoto uangalie wewe.
Watoto nimekuja mimi kuoa 2018 Maana ili ugonjwa nimepata porini wakati nilikuwa niko kwenye safari zangu za kutafuta.
Okay.
Ndio, kwa hiyo
Kwa hiyo kuna wakati unalazwa, unapelekwa hospitalini, unabebwa tu.
Kiukweli niseme tu hii ugonjwa hata nikileta picha zangu niliumwa tu ndani ya wiki moja, lakini ukinikuta nilikuwa sivai tena suruali. Hii mwili sio wa kwangu, ulikuwa Mwili wangu ulikuwa
Si wa kwako. Nataka mwili wako ukurudie. Nataka afya yako ikurudie. Hebu sema afya mgogoro nakataa.
Afya mgogoro nakataa.
Na ndio afya inaanza kurudi. Alipokuja juzi alikuwa shida nini? Hata kuanzia leo hutakufa. Ukaishi kwa damu ya Yesu. Sasa hivi naona unatabasamu, umeng'aa.
Ndio.
Kabisa. Nani amekuponya? Sema Yesu.
Ni Yesu.
Nilikwambia juzi, nilimwambia hii ni ibada ya ngapi leo?
Hii ni ibada ya nne leo.
Ya nne. Nilimwambia nakupa ibada saba. Ibada saba, kila ibada ukija kuna kitu kinadondoka. Kila ibada ukija kuna kitu kinadondoka. Kila ibada ukija. Na kweli mara ya kwanza alipokuja na dunga sindano na dunga sindano, ameanza kutupa sindano, ametupa sindano, ametupa sindano, amebakiza moja. Leo anatupa tena. Anakuwa shauku. Ninakutamkia katika kila kitu. Wewe shangaa shangaa, ukija hapa ibada hii ni kudaka. Sema ni kudaka. Wewe shangaa shangaa, tani unadaka. Neno likija kamata. Maombi ikishuka kamata. Unabii ukishuka kamata. Aye, kila kitu kamata. Mungu akubariki. Mungu akutunze.
Amen.
Ongezeka kiafya.
Asante.
Tuamuru kitambi kije.
Kabisa. Ndio.
Nataka kitambi?
Ndio, mwili wangu tu urudi kama ulivyokuwa.
Hivi. Ulikuwaje? Ulikuwa hivi?
Sikuwa mnene sana, nilikuwa kijana tu.
Lakini ulikuwa tafuta. Wale wenye bahasha, Mungu akubariki. Taendelea kufuatilia. Nimekuambia tu nitakufuatilia. Unataka kusema tena?
Ndio.
Ya, sema basi haraka tuondoke.
Kiukweli namshukuru tu mingi Mungu kwa sababu nilikuwa macho ndani ya wiki mbili sitoki nje, nashikwa na mke wangu kutolewa nje.
Unashikwa?
Ndio, macho yalikuwa yananiuma kabisa na yalikuwa mekundu, yani sikuona sioni, ni machozi tu ndio yanatiririka. Lakini sasa hivi naona jicho moja ndio bado tu sasa hivi, lakini na hakika ya Mungu nitapona, maana situmii tena miwani, nimetupa mbele kule.
Kwa hiyo ulikuwa huoni ni kipofu.
Shemeji yangu anaweza akashuhudia miwani ziko chumbani kwake, hata anadhani atakuwa nayo.
Shemeji yuko wapi eti? Shemeji, shemeji, shemeji huyo. Shemeji, shemeji, shemeji. Shemeji, shemeji, kimbia. Shemeji, shemeji, toa ushahidi. Shemeji, shemeji, acha kucheka. Okay, Shem tuambie. Nimeambiwa unaitwa Shem. Anaendeleaje? Ni kweli alikuwa haoni?
Macho yalikuwa yanamsumbua sana.
Ametupa miwani.
Ndio.
Kwa sasa hivi anaona na macho yake.
Ndio, anaona vizuri.
Kwa hiyo tumwambie Yesu hilo jicho ling'ae.
Kabisa.
Nyosha mikono Yesu aondoe giza. Kama Mungu wangu ishivyo, in the mighty name of Jesus. Shetani uliyeleta uharibifu kwenye mwili hutaleta tena. Kwa jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka niliyopewa, jicho hilo lianze kufunguka nalo. Yesu, utukufu na heshima zikurudie. Tangu sasa narekebisha macho haya. Shetani hata haribu macho yako wala utakuwa kipofu. Jicho lianze kuona nalo vizuri. Tangu sasa lianze kuona. In the mighty name of Jesus. Nimetamka na nimeumba kitu kipya. Imekuwa. Kadri unavyokuja unabii wa siku 7 niliyokupa, itaendelea kuonekana. Amen. Mungu akubariki. Utaendelea kusema yale yaliyo moyoni. Najua una mambo mengi ya kusema. Ameshaenda kazini. Hapa kuna shida gani? Mbona kuna tatizo kwenye tumbo lako? Kuna shida gani kwenye tumbo lako?
Kuna shida upande huu wa kushoto.
Ndio, kuna tatizo hapa kama kitu kimekaa, yani kimekaa kama jiwe fulani.
Siku nyingi sana. Siku nyingi alafu inanipa shida kwa mguu.
Ndio, kuna kitu nakiona tumboni kwako. Alafu kinaelekea kama unataka kufanya kuparalyze kwenye mguu. Kuna wakati ukitembea huu mguu unapata shida. Yaani kuna wakati unasikia maumivu upande huu na inakupa shida kubwa sana, eh? Umetokea wapi? Unaishi wapi nyumbani kwako?
Naishi kule nani huku chini.
Sasa kuna kitu ambacho uliingiziwa.
Na inakuwa mateso kwako. Kutoka elekea inakuwa tatizo kubwa.
Kitambo sana.
Uliwahi kwenda kitambo sana? Unasema kitambo.
Tangia niingie boma hiyo niliolewa.
Wakati umeingia kuna kitu ambacho kimetegeshewa kwako kichawi kikumalize. Na wakati mwingine unashindwa kuelewa nini. Ulienda hospitalini?
Nimeenda hospitalini sana.
Walikuambia shida nini?
Wakanidunga mpaka sindano ya kukausha, nasema sijui ilikuwa ni kama kiuvimbe fulani.
Na haikauki.
Hapana, yani sana sana inanitesa kipindi cha baridi au nikifanya kazi ngumu. Sasa kitu kinachoniokoa
Kuna kitu umevuka kutegeshea. Na wakati mwingine walikuja kwa njia ya ndoto wakaotesha kitu pale ambayo kitakutesa na mwisho wake itachukua mguu mmoja. Unashangaa tu mguu umekufa ganzi. Ndio ile matatizo unakuta mtu amesha paralyze, kumbe haijaanza leo. Ni taratibu alitegeshewa kitu kitakachomuua kama kuku. Okay. Ukifika nyumbani nipigie shikamoo. Umeelewa? Tukutane kesho. Unakwenda kupona na kuruhusu utarudi kwenda kupima kwa daktari aliyeko. Mimi sina majibu. Mungu wangu ndiye ana majibu. Mimi nitatoa nilichopewa na Bwana nikupe wewe. Nitakurudisha kwa daktari aliyekupima, mwambie nipime tena.
Amina.
Hata kama una HIV na kuambia kapime tena. Mungu anaponya kila kitu jamani. Sema amen.
Amina.
Sadaka zenu hapo. Haya, simama nikutamkie baraka tuondoke. Sadaka maalum. Kuna watu wana sadaka yao maalum nisiwaache. Mbali na bahasha. Okay. Mama. Nini shida? Mbona unashtuka? Kuna vitu juzi nilikwambia. Mama yuko wapi? Njoo mzee, njoo. Kuna vitu juzi nilikwambia. Nilikwambiaje?
Uliniambia nikae siku 7.
Kuja hapa. Nilikwambia shida nini? Nilikwambia siku na shida gani naona?
Uliniambia uliona kwamba ujauzito wangu umepunguzwa miezi.
Nilikwambia juzi ujauzito wako nimeona imepunguzwa miezi. Yaani sikia mzee, sikia. Wewe yani mimba yako ina miezi mingapi unavyojua? Sema kwa sauti.
7.
7. Lakini nikakwambia katika ulimwengu wa roho, wewe unajua mimba yako ina miezi 7. Lakini katika ulimwengu wa roho mimba hii ina vita, imeshapunguzwa. Haina miezi 7. Ulienda kwa daktari? Imerudishwa mimba yako nyuma kichawi. Daktari ulienda kupima kliniki?
Ndio naendaga.
Daktari akakwambiaje mimba yako ina miezi mingapi?
Yaani hao wenyewe hawaelewi, wananiambia mara nenda kwa ultrasound.
Alafu jikaze basi, baba njoo. Daktari mwenyewe haelewi mimba yako. Anakuambia nenda kwenye?
Niende kwenye ultrasound.
Kwa nini uende kwenye hiyo kipimo?
Ili ahakikishe kwamba ina muda gani.
Masa hawana uhakika. Wanapima hawajui.
Ndio.
Mimba yako imerudishwa nyuma, alafu imeandikwa utateseka. Utateseka. Kuna wakati mtoto anapanda unashangaa kama unanyongwa.
Ni kweli kuna muda kabisa nashindwa hadi kupumua.
Mimi naona mtoto anapanda alafu nakabwa koo. Alafu naenda katika ulimwengu wa roho mpaka hospitalini, wanasema akiingia hospitalini hivi ndivyo tutakavyomnyonga. Kuna watu wanavita kwenye matumbo na watoto wanaobeba. Kwenye ardhi yenu, kwenye miradi yenu, mipango yenu. Niliwaambia juzi kitu fulani kimeanza kushambuliwa, vitu fulani. Ndio maana nikamwambia juzi siku 7 kuna kitu nakiona kinakwenda kushambuliwa. Kuna vitu vitakufa, vingine havitaeleweka. Mna mikono ya ufugaji lakini imeanza kushughulikiwa. Una ng'ombe wa maziwa?
Ndio.
Wangapi?
Ninao wawili.
Sikiliza, mimba yako ilivyo ndivyo itakavyokuwa kwa wanyama wako. Yaani itakuwa inaharibiwa mimba. Mimba ikiharibika kwa wanyama, maana yake unapewa taarifa na mimba yako hivi. Yaani hivi wachawi wanafanya hivi, kama wanataka kuna nini, wanaweza wakaua paka. Hebu sema paka. Juzi kuna dada nilimwombea ametoka Kisongo, sio kama leo yuko hapa. Nilimwombea alipofika nyumbani asubuhi, nilipomwombea Jumapili hapa na waliokuwepo, asubuhi akakuta kuku wake ameuawa, alafu kizazi cha kuku kimetolewa nje. Usiku nafikiri sijui ameota naye kizazi chake kimetolewa. Yaani kuku ametolewa kizazi, alafu asubuhi anasema nimeota nimetolewa kizazi, alafu anaamka kizazi kinamuuma.
Alafu daktari anamwambia unatakiwa uoshwe kizazi tena kwa upya. Maana yake nini? Kuku amekamatwa akauawa, wakatoa kizazi, wakaifanyia ibada, wakasema jinsi tunavyotoa hii kizazi ndivyo tunavyokuchomoa na wewe. Sikiliza, mimba yako amesharudisha nyuma, lakini hata mifugo yako wakibeba mimba vinachomolewa.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli wangu ulikuwa anategemea mwezi wa tano.
Kuna ng'ombe wako?
Alikuwa anategemea sasa mwezi wa tano.
Ehe.
Ila dokta wamewapima wawili wakawa wamesema ana mimba ni kubwa. Ila juzi hiyo mimba haipo tena.
Mimba ipo tumboni kwa ng'ombe.
Ndio.
Wafe wasife, wadondoke wasidondoke. Mzee, ni kweli ng'ombe wake alikuwa na mimba hamna?
Ndio.
Na hajazaa wala hajaona mimba ilipita wapi?
Hapana.
Tufanyeje? Tuwadondoshe tusiwadondoshe? Tuwachekie au tusiwadondoshe? Tuwadondoshe. Nyosha mikono kwa kusema nakuja. Yeyote unayenitesa nisifuge, nisizae, moto! Moto! Sema fire! Sema fire! Mwanangu usilie, wala usilie hata. Baba usilie. Yaani mna vita kubwa sana. Yaani vita inayotokea kwa wanyama ndio inakuja kwa watoto. Mtoto huyu anapanda, naona kuna saa anapanda mpaka huwa anashindwa kupumua. Alafu anasema hivi ndivyo utakavyomnyonga na mtoto. Na ng'ombe, kuna watu sasa hivi wanakufa leba, unakufa tu na mtoto leba, unakufa tu leba, nakataa. Ndio kusudi ile kubwa, nakataa. Kama una mimba sema nazaa vizuri bila shida, bila operation. Sema nitakwenda kuzaa vizuri. Jamani, kama una ndugu ana mimba kesho waje. Pia kesho nitamwambia wajawazito. Kwa sababu kwenye hayo matumbo tuna wafalme, tuna wakina Elisha wengine, tuna manabii wengine, tuna walimu wengine, tuna wafanyabiashara wengine. Madhabahu inaandaa mpaka vizazi.
Amina.
Sema fire.
Fire.
Mwanangu, nakwenda kuondoa ile roho. Kama ng'ombe tu anabeba mimba, daktari anapima, kisha anakuta mimba hamna. Imeondokaje? Eh? Okay, naomba nyanyuka nikutamkie baraka. Nyosha mikono juu, nyosha mikono. Unapomwombea huyu hata wewe unapokea. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mweza. Shika tumbo la mkeo baba, shika tumbo la mkeo. Mtoto ulio tumboni tunakusemesha kwa damu ya Yesu, unasikia? Najua unaona mashambulizi yanayokuja kwako, na wakati mwingine unapoona hii mashambulizi unashtuka tumboni, unaona kifo, unaona roho ya mauti, unataka kufa na mama yako. Kama mtumishi wa Mungu nasema na wewe, kalia mkono uliokaa juu ya tumbo ni mkono wa babako. Tunakupenda, tunakusubiri kwa hamu. Wewe si wa kufa, wewe si wa kuzikwa, wewe si wa kufa na huyu mama, wewe si wa kufa. Chochote kilichotabiriwa kupitia mifugo, kupitia wewe, kwamba jinsi wanavyoharibu mimba za ng'ombe, za mifugo, ndivyo watakavyokuharibu kwenye tumbo. Nami nazungumza nikiwa kwenye madhabahu, ardhi ile iongee, ardhi ile iseme jambo, ardhi ile ipige kelele ya kwamba hakuna kuzika mtoto aliye tumboni, wala hakuna kuzika huyu mama. E Mungu, kupitia huyu unayemwombea, yeyote mwenye mimba hapa apokee uzima wake pia na yeye. Huyo mtoto atashikwa. Najua kuna Elisha yuko tu wako matumboni, kuna wakina Esther, kuna wakina Daudi, wakina Yeremia. Katika jina la Yesu, shetani una uchungu na vita na uadui na kizazi cha mwanamke, maana imeandikwa uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Ninaachilia unabii, hakuna kufa mwanangu, hakuna kufa, hakuna kufa, hakuna kufa. Mauti inayokutafuta ikunyonge, haitakunyonga tena, haitakunyonga tena, haitakunyonga tena. Na mimba waliorudisha, na mimba waliorudisha, na mimba waliopunguza, na mimba wanaopambania, narudisha hiyo mimba yako, narudisha uhai wa mtoto wako, narudisha kila kitu, na miezi ikakamilike katika jina la Yesu. Ewe mtoto, umeamriwa ukae miezi 9 huko tumboni, na baada ya miezi 9 utakuja katika ulimwengu walio hai na kuamuru sasa, hautakufa. Pokea mapigo huko tumboni, pokea uhai huko tumboni, na kusemesha kama nabii wa Bwana. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita. Wewe mwanamke unayefanya kazi hii, wewe mwanamke unayepambana naye na kudondosha kwa damu ya Yesu, maagano yako yavunjike mara 7, mara ya tano, mara ya sita. Huyu mwanamke atakimbia kwenye hiyo Wala hatamwacha mwanaume, kwa sababu Mungu amewakutanisha kwa kusudi. Mara ya sita, mara ya saba. Anza tu. Chukua nguvu kwenye hii madhabahu. Kamata, usimwone Yesu. Njoo. Weka chini ya kitovu. Nyanyuka, nyanyua mikono juu na kutamkia kwamba uweza wa Mungu uko juu yako. Nguvu za Mungu zikutunze. Mauti haitakubeza tena. Natamka ya kwamba kila roho iliyokuwa inakufuatilia haitakufuatilia tena. Pokea nguvu ya kinabii. Kamilike katika jina la Yesu. Na kubariki kama kuhani wa Bwana. Mungu akurudishie vipawa vyako na karama zako. Natengua mikosi ya ajali barabarani. Roho ya vita na mashambulizi haitakuona. Natamka yeyote atakayekuona anayetumia nyota yako aropoke na adondoke mwenyewe. Anayerudi nyumbani sio yule aliyekuja, ni mwingine mwenye moto. Pokea nguvu ya kurudi nyumbani na vitu vyako. Na kutamkia tuone kesho ukiwa na nguvu na afya njema. Fika nyumbani salama. Kesho tuwai. Sema amen. Hajachelewa.
Hajachelewa, hajachelewa, yupo njiani. Hajachelewa,